Yes, kwako Shabiki Social, habari muda huu, mambo vipi? Na karibu sana ndani ya Shabiki Social, kipindi pekee ambacho kinampa fursa ama kinakupa fursa wewe shabiki kutoa dukuduku yako ama kutoa comments zako, mawazo yako na tathmini yako juu ya mchezo ambao unakujia muda sio mrefu kwa siku husika. Na leo hapa tuna mengi zaidi mazuri, lakini kabla ya kwenda kwenye hayo mengi zaidi mazuri, uko nami IK the host Irene Haule, na siko peke yangu, niko na Shabiki Social namba 2 ambaye ni Abu Yusuf. Na hapa tunasema kwa Tanzania tumeweza kutoa timu 4 kwa mara ya kwanza kufika hatua ya makundi kwenye CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo baki hapo hapo, ndo kwanza tumeanza. Chukua muda huu simu yako, mtumie message rafiki, mwambie na rafiki yake kwamba Shabiki Social tumeanza mambo yetu kama kawaida, hakuna kulala, ni bandika bandua. Saa 10 kamili Young Africans dhidi ya AFC Rabat. Kwa kwamba ni maombi yote yaende kwa Yanga na wao wako pale Zanzibar New Amaan Complex, dua ziende kwao. Lakini pia saa 4 kamili usiku hapa tunaongelea CR Belouizdad dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo leo tunasema dua zetu zote tuzielekeze huko. Baki na mimi, ndo kwanza tumeanza Shabiki Social namba 1 kindakindaki. Kwa ndugu yangu umepoa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kama unavyoniona.
Sasa watu walikuwa wanauliza vipi, lini na nini?
Cheki juu mpaka chini.
Sasa ligi ya mabingwa inaanzaje afu sisi hatupo?
Imekuwaje? Mbona hamrudi? Mbona hamuanzi? Mungu huyo amesikia dua zetu. Timu zetu 4 zote zimekwenda huko.
Na ndicho ambacho tulikuwa tunakitaka pia, kwamba timu zetu ziwepo zote ili na sisi kwa kubwa wake tukifanye kitu hiki ambacho mashabiki wengi wanakipenda, mashabiki ambaye anatutazama hivi sasa ambaye tunaamini kwamba ni Shabiki Social pia anakipenda hiki ambacho tunakifanya.
Kwamba kidogo shabiki zetu ziwe nyingi nyingi. Kabisa. Najua ni hatari, najua ni pongezi kwa timu 4 kwenye hatua ya makundi.
Ase, hatari. Na tumeomba hivyo.
Sawa, dua ambazo tuliziomba mashabiki social wote zimeweza kujibiwa. Kwa hiyo sasa moja kwa moja tukaangazie mitandaoni, kuna nini?
Aha. Kumbuka kwamba Shabiki Social ndio kipindi ambacho kinakuweka karibu wewe na pia mitandao ya kijamii ambapo tunajua kwamba shabiki anakuwa anazungumza mambo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii yakiwemo ya kimichezo haya.
Kabisa.
Sasa yale ya kimichezo ndio ambayo yanatuweka hapa, na leo kwa upekee kabisa tutaanza na ukurasa ambao hawa tunaoita ni walezi wenyewe ama ndio wenye mpira wao wenyewe unaweza kuwaita hivyo, Shirikisho la Soka Tanzania ama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa maana ya Tan Football, katika kurasa zao za mitandao ya kijamii wakifahamika hivyo.
Lezi wa wana.
Wenyewe wanasema kwamba kila laheri Singida Black Stars. Umeambiwa kabisa kwamba Singida leo watakuwa na mchezo usiku baadaye dhidi ya CR Belouizdad katika michuano hiyo ya ligi ya kombe la shirikisho.
Saa 4. Yes.
Kwa maana zamani tulikuwa tunaita nini unaita hii ni ligi ya mabingwa ndogo, au kama kule Ulaya wanasema UEFA ndogo Europa ile.
Ndogo ndogo. Kombe la shirikisho barani Afrika. Yes.
Lakini hakuna UEFA ndogo ama nini ndogo, ni mashindano haya ya CAF na wawakilishi wetu Singida nao watakuwepo pale dhidi ya CR Belouizdad saa 4 usiku katika dimba la Nelson Mandela hapo Algeria.
Algeria.
Kumbuka wenzetu Gharib Mzinga pamoja na Conrad Kashasha wako pale, wamekita kambi.
Kwa hiyo inabidi kama ni dua zianze sasa hivi na mpaka kule mida ya saa 4.
Wanakuwa wanatupa yanayoendelea pale. Sasa kwa upekee kabisa tukauliza mashabiki katika mitandao ya kijamii wao wanaona ni kikosi gani kianze kwa upande wa Young Africans ambao wamewatambulisha pia katika ligi ya mabingwa. Wenyewe watakuwa wanacheza dhidi ya AS FAR Rabat kule Zanzibar, New Amaan Complex.
Saa 10. New Amani Complex.
Salumali anasema kwamba yeye anatamani aanze Diarra, Israel Zimbwe pia awepo, Job Baka, Duke, Mudathir, Dumbia, Max Pacome pamoja na Dube.
Baka. Duke.
Mwingine ni Official Pido anasema kwamba Diarra, Israel, Hussein, Baka, Job, Abuya, Edmund, Mudathir, Dube, Max pamoja na Pacome.
Abuya. Max pamoja na Pacome. Sawa.
Huyu ni Fede Valverde lakini ni wa kuchovya. So Valverde tunamjua sisi.
Wa kuandikwa, unajua kuna kuchoma kuna kuandikwa.
Anasema kwamba leo kikosi cha ushindi Diarra, Mwenda, Zimbwe, Baka, sawa, BBD, Job huyo, Duke, Abuya, Celestina Ekua, Mudathir Yahya, lakini Andy Boyeli bila shaka anamaanisha hivyo, Momo Dumbia naye awepo, Pacome Zouzoua naye hawepo hapo, anakuambia kwamba Mwarabu atakufa chuma tatu, atakula chuma tatu.
Ndio. Jumatatu. Kwa hiyo hayo maoni yake Fed kwamba 3-0 ama 3-1 3-2.
3-0. Ni maoni yake ya shabiki yetu ambaye ametuandikia katika kurasa zetu za mitandao hiyo ya kijamii.
Sawa.
Na hapa sasa tuangalie pia kile ambacho Waliandika maoni pia kuhusiana na Singida Black Stars.
Yeah, sababu tunasema leo timu ziko mbili, kuna Singida, kuna Young Africans.
Kumbuka kwamba Singida Black Stars wako uwanjani. Wakasema bana jamani, mbona mnaongelea tu nani Singida? Kwa Singida pia nao wamezungumzwa kwa ukubwa wake kabisa, watakuwepo leo wakicheza na CR Belouizdad, na tutaangalia pia maoni yao hapo Singida ambayo walituandikia mashabiki wao kuelekea mchezo huu kwamba kocha Miguel Gamondi sasa ndio amepewa lile rungu.
Itakuwaje? Yaani mawazo yao sasa.
Kama wewe ndio Miguel utafanya nini?
Tafanya nini?
Yakuwepo maoni tofauti tofauti, lakini ya Sports Arena kupitia ukurasa wao wa X wanasema kwamba hapa wanakutana makocha wawili waliowahi kufundisha Yanga, kwa maana Gamondi wakati anaondoka Yanga Novemba mwaka jana 2024, mikoba yake ilichukuliwa na Sead Ramovic ambaye sasa yupo CR Belouizdad.
Kwa tunaona Miguel Junior hapo sasa. 2024.
Sawa, timu hizi ukiziangalia zote hazina rekodi kubwa katika mashindano ya CAF. Licha ya CR Belouizdad kushiriki mara kwa mara na Singida ni mara yake ya kwanza, na ameshia akasema kwamba kila laheri Singida Black Stars.
Mara kwa mara inashiriki. Sawa, kwa hiyo Singida mara ya kwanza, lakini huyu atakuwa na mengi ya kujifunza, na kwa ambaye alikuwa anashiriki mara kwa mara kama vile tunamudu, tunamweza.
Aha. Lakini ni makocha pia ambao unaweza kuwaita Sons of Ligi Kuu.
Sasa
Yani ni vijana wa ligi kuu kwa maana Gamondi pamoja na Sead Ramovic. Makocha Ramovic akiwa anaifundisha CR Belouizdad ameondoka Young Africans, lakini kwa upande wa Gamondi pia ambaye aliondoka Young Africans.
kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Sawa. Haya, tuwe sasa tuone maoni sasa ya Young Africans na wao. Unajua leo tunapiga huku na huku leo.
Huku na huku Singida.
Lakini hasa na kwanza anaanza ni saa 10 na mwingine ni saa 4.
Alafu Sports Arena kwa mara nyingine pia wamerudi wanatuambia kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat katika uwanja wa New Amaan Complex. Wanasema kwamba Yanga inahitaji ushindi wa mechi ya leo ili kuanza vyema makundi kwa msimu huu na msimu uliopita katika michuano ya ligi hiyo ya mabingwa ambapo walianza kwa kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudani kabla ya kwenda kupasuka tena mabao 2-0 dhidi ya MC Alger ya Algeria.
Kabla kwenda kupasuka.
Matokeo haya kwa Yanga kwa kiasi kikubwa yalichangia kuikwamisha kutinga robo fainali katika msimu uliopita. Sasa msimu wa leo ama msimu huu ambao unaanza leo, kipute ambacho kinaanza leo katika dimba la New Amaan Complex, Young Africans wanatarajiwa kuondosha hicho ambacho kilifanyika msimu uliopita na kuhakikisha kwamba wanaingia hatua inayofuata.
Sawa. Kilifanyika msimu uliopita. Kwa hiyo mazoea kama tufute ile tu fike. Kwa hiyo mambo kama vile ameanza kuchangamka sasa, bado tuende mambo ndo haya sasa, na hii ndo raha Shabiki Social.
Yeah. Mambo yenyewe ndo hayo sasa. Ndio.
Twende moja kwa moja kwa semaji lenyewe kwa upande wa Young Africa, tukamsikiliza tukaona kwa alichokiposti.
Ally Kamwe.
Na yeye kipi ameandika.
Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema kabisa asubuhi anasema kwamba tumalize chai tuanze kusogea New Amaan Complex wananchi katika uwanja huo kwa ajili ya kumwangalia Max Nzengeli ambaye yuko tayari kwa jambo kubwa leo.
Sawa.
Yeye amemtabiria hivyo Max Nzengeli. Unajua wakiamka Ally Kamwe akamposti mchezaji kwamba ni picha atakayoweka mchezaji kuelekea mechi ambayo inawahusu siku hiyo.
Inahusika.
Yeye kwa upande wake huwa ndo anamtabiria kwamba huyu huenda akatutoa kimasomaso leo.
Atakuwa okay. Kwa hiyo leo wazo lake lipo kwa Nzengeli student anayechomekea pekee.
Na kwa leo jicho lake lipo kwa Max Nzengeli kwamba huyu atatutoa kimasomaso. Na hapo mashabiki wamejitokeza mbalimbali wakiandika maoni yao, lakini wengine wameweka moto moto kwamba ni moto kweli kweli.
Kumechangamka kutawaka usipo
Lakini Joanna anasema kwamba leo tunashinda inshallah. Grace Mwambene anasema kwamba mchezo mwema Max, kiwashe baba, tunakutegemea.
mchezo.
Damian Haule anasema kwamba usiposhinda nyumbani huwezi kushinda ugenini. Ndicho anachowakumbusha Young Africans pia kwamba leo ni mchezo wa kushinda jamani.
Kwa hiyo ni kila la heri kwa Young Africans.
Usipopata matokeo hapo usitegemee utayapata matokeo ugenini.
Sawa, kwa hiyo bado tutazidi kusema kwamba sisi kama Shabiki Social tunasema ni dua ziwe nyingi kwa Young Africa pamoja na Singida Black Stars.
Ndio
Lakini sasa baada ya kuona post ya semaji Ally Kamwe, tukaangalia mazoezi sasa kwa upande wa Young Africans. Yes.
Young Africans alikuwaje? Young Africans waliingia mapema kabisa katika ama ule ardhi ya Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao huo dhidi ya AS FAR Rabat utakaochezwa leo. Na hapa tuangalie mazoezi yao kuanzia siku ya kwanza mpaka jana ambapo walikuwa wanamaliza kabisa mazoezi ya mwisho.
Jana kufikia leo, yes.
Na hapa ndicho ambacho wanakifanya Young Africans, wanajeshi hao ambao watashuka dimbani leo saa 10 dhidi ya AS FAR Rabat kwenye ligi ya mabingwa.
Yes, na hao ndo kikosi chenyewe cha Young Africans.
Naam.
Unaweza kushuhudia mazoezi yao siku ya kwanza kufikia siku ya jana. Kwa tunasema unajua kuna mle msemo kwamba unasema yani kwamba body language inaongea tu yenyewe kwamba kikosi kipo kamili.
Yaani unawaona tu wachezaji.
Yani unaona kwamba hapo kwa 3-2 hapa tukosi.
Unajua kuna ile kwamba kimtaa mtaa sasa. Yaani umepigiwa mpira hapa sasa, namna unavyopokea ile first touch ile.
Kigusa hivi mpira humo.
Huo tunajua hapa hapa umo au haumo umo.
Anyway, tukatazame sasa mashabiki wote wa Young Africans pamoja leo pale ambapo wanachukua tiketi zao, ule wingi ukoje, na hasa mashabiki social wote mmetisha kwa hili.
Goli alimo.
Wananchi kwa makundi kwa makundi wamefika hapa kukata tiketi zao. Njoo mwananchi, wai tukuye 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 tukate tiketi, kwa sababu Jumamosi sio mbali na tuna shughuli ya kufanya kwa ajili ya mwanangu.
Watoto wa Jangwani hao.
Mtoto wa Jangwani anakuambia sisi wananchi, sisi watoto wa Jangwani. Unajua wake akivaa suti hawezi kuimba kucheza, hapana jamani, hii ni vazi tu. Yaani kama yamo yamo tu.
Yaani kama unajua unajua tu.
Unajua tu kama baiskeli yani.
Yaani hauna haja ya visingizio vingi.
Ukijua kuendesha baiskeli.
Yaani kama unajua wewe unajua tu. Tunajua unafahamu.
Yes, tunaona uwanja mashabiki wamefurika kwanza kununua tiketi kwa mapema sana, which kwamba inaashiria jambo jema kwao.
Yes. Na tuambie tu kwamba New Amaan Stadium ikijaa, sehemu pekee ambayo tunakutana ni kupitia kisimuzi chako cha Azam TV.
Naam, kabisa.
Unatulia popote ulipo, hata kwenye simu yako kiganjani kupitia Azam TV Max unatazama mchezo huu ukiwa kokote Tanzania na maeneo ambayo Azam TV tupo.
Azam Max yako.
Unafahamu kwamba tupo katika nchi jirani na nchi pia za nje. Unajua kuna nchi jirani na nchi za nje.
Kwa ni wewe sasa kuamua tu uangalie kwenye Azam TV Max yako ama uangalie nyumbani, kama uko nchi jirani.
Kama upo nchi jirani au nchi za nje
Vyote vyote.
kuna tofauti hapo. Usije ukatoka afu ukasema nimetoka nchi za nje, kumbe upo nchi jirani wewe.
Niko nchi ya nje, kumbe uko nchi jirani.
Tuache.
Sawa, mimi kwa sija mengi sana, tuendelee na mtandao wa kijamii kuona yapi ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi.
Yeah. Yes, katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia yapo ambayo tumeyakusanya. Tumeona hapo baadhi ya mashabiki pia wakionyesha vikosi. Vikosi wapo wengi ambao wametoa maoni yao, vikosi hatujamaliza. Lakini pia wapo wengi ambao wametoa maoni yao kuhusiana na mchezo hii pia nayo hatujamaliza. Na kwa upekee pia hapa tuangalie pia ambacho kiliandikwa pia na mashabiki mbalimbali
Kwamba uzuri kwamba wameandika watu wengi, wametakia watu wengi. Sawa.
kuhusiana na vikosi, ambapo Fanli Sanga anasema kwamba Captain Mwamnyeto asikose leo, kwa maana nahodha Mwamnyeto awepo.
Haya, tuendelee na vikosi hapo. Awepo.
Christopher Wilonja anasema kila laheri, na bila shaka anaitakia kila laheri timu yake Young Africans, kwa sababu tuliwauliza kuhusiana na kikosi ambacho anatarajia wakione. Maulid Harun anasema kwamba yeye angeanza Diarra, Mwenda, Hussein, Job, Baka, Duke, Mudathiri, Max, Dube pamoja na Pacome.
Max Kome.
Hicho ndio kikosi chake. Hussein Misembe anasema kwamba Diarra angeanza, Izra, Zimbwe, Job, Baka, Duke, Showboy, Maxi, Dube pamoja na Pacome.
Boy.
Nikisema Dube na Duke kama yanakuja.
Yaani mpaka akarudia hivi kumbe ni tofauti.
Yes, Lucas Simon anasema kwake yeye anaona kwamba kikosi cha kwanza kiwe hivi: Diarra, Mwenda, alafu Boka, Job, Baka, Duke, Pacome, Mudathir, Dube, Dumbia pamoja na Max Nzengeli.
Boka, Baka na Max kwa
Yeye ndio kikosi chake hicho ambacho amekitaja, ambacho anatarajia akione leo. Kuna mwingine aliapa kabisa tutampata tu.
Haya. Bado zipo.
Fadhili Konja anasema kwamba yoyote tu aanze, alimradi tushinde.
Imada shinde.
Yeye ajali.
Kwamba kikosi kamili chote kwa yeye kipo sawa.
Yeye aanze tu. Huyu mwingine akasema kwamba Duke Abuya, bila shaka anamaanisha kwamba Duke Abuya awepo, asikose.
Which is good pia. Awepo.
Dadi Bishebi anasema kwamba yeye angeanza Diarra, Mwenda, Zimbwe, Job, Baka, Duke, Max, Mudathir, Boyeli, Pacome, Ekwa, wameisha hapo.
Ehe, kwa hiyo vikosi vya kwake hapo.
Ndio kikosi chake.
Ha, tukisema ni Shabiki Social ni uwanja pekee kwako mdau wa mpira, shabiki kindakindaki, unatupa maoni yako. Basi sasa tuende moja kwa moja kwenda kwenye ukurasa wa tunasema ni legendary commentator Baraka
Naam.
Adson Mpenja kwa kushirikiana na Azam TV Sports.
Mpenja. Kunaye leo.
Anasema kwamba Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat ni sauti iliyo miss kwa muda mrefu ambao hujaisikiliza.
Sauti ya leo.
Ni sauti ya mamlaka isiyozoeleka kutangaza burudani ya soka. Kwa mapenzi ya Muumba, sauti ya radi imepewa mamlaka ya kuitangaza mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, CAF Confederation Cup, CAF Champions League, kati ya Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat. Baraka Adson Mpenja, fahari ya Itete, mwamba wa Umalila, unaweza kusema hivyo, atakuwa kwenye kipaza sauti kupitia Azam Sports 4 HD saa 10 jioni.
Leo manake kwenye game ya kwanza.
Lipia mapema kisimbuzi chako cha Azam TV kwa shilingi 28,000 ukiwa Tanzania, na kama upo sehemu tofauti na Tanzania pia kuna namna ambavyo unaweza ukalipa ambazo zinapatikana pia hata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Kama uko nje.
Ukiingia Azam TV Kenya, Azam TV Burundi, wapi kote huko wana taarifa tofauti tofauti kuhusiana na hili
Wote unazikuta. Sawa, kwa hiyo ni kurasa ya Azam TV Sports ikimcollaborate Baraka Mpenja.
kwa kushirikiana na Baraka Mpenja. Sasa nikwambie, Famau Mshairi, mmoja kati ya mashabiki maarufu kabisa wa Young Africans, anasema kwamba yeye anategemea ladha tamu leo na fundi wa kipaza kwa maana ya Baraka Adson Mpenja.
Wakipaza akiwemo.
Omwana anasema kwamba napenda namna anavyotangaza maneno ya kuchagiza kulingana na matukio kwenye pitch. Inshallah Yanga itashinda leo.
Sawa.
Lakini Ali Sanchez na profile picture yake pale unaona kabisa kaeka logo ya Yanga ama nembo ya Yanga, anasema kwamba goli la Ekua ulitangaze kwa adabu na heshima tafadhali.
Young. Tafadhali. Shabiki sote ameamua, kwa hiyo amemwomba.
Baraka bila shaka amepata hiyo tahadhari kwamba
Kwa sababu ipo ni Baraka pamoja na Azam TV, kwa ameiona, ameona huo ujumbe.
Abido anasema kwamba safi. Bila shaka amependezwa na hicho ambacho amekiona ama Mimi mwenyewe nilipita pia nikalike
Lakini pia hapa pia kuna Abu Yusuf amelike pale. Soma mpaka chini, maliza kitu mpaka chini. Ulichokianza kisha unakimaliza.
kwamba Abu Yusuf naye amelike, sawa, na mimi mwenyewe nilipita nikalike hicho ambacho nimekiona pia hapo, nimependa pia. Yes, kwa Baraka Adson Mpenja atakuwepo pale, Mwamba wa Malila fahari ya Itete atakuwa na unguruma leo kwenye dimba la New Amaan Complex kuhakikisha kwamba anawapa burudani mashabiki wetu wa Azam TV.
Haya, tunayo mengi sana lakini muda ni mchache, mambo ni mengi mazuri sana.
Yes. Na wenyewe muda ni mchache.
Tutaona ratiba usikia kwanza Jumamosi, nasema wiki ya moto hii, weekend ya moto.
Yes. Wiki ya moto kweli kweli. Na kwenye ligi ya mabingwa pamoja na ile shirikisho, kwa maana ya kombe la shirikisho, tutakuwa na michezo tofauti tofauti, lakini kwa kipekee ligi ya mabingwa ratiba yake iko hivi.
Sawa.
Jumamosi, Young Africans dhidi ya FAR Rabat saa 10 jioni pale Azam Sports 4 utashuhudia mchezo huo.
Leo hiyo. HD.
Mamelodi Sundowns dhidi ya FC Lupopo saa 10 hiyo hiyo kupitia ZBC 2 utaishuhudia.
Sawa.
AS Tunis, hii ni Esperance Tunis, wao watakuwa wanacheza na Stade Malien saa 1 kamili usiku ZBC 2.
Sawa.
Lakini pia Al Ahly dhidi ya JS Kabylie watakuwa saa 1 hiyo Azam Sports 1 HD. Pyramids dhidi ya Rivers United saa 4 kamili usiku ZBC 2. Jumapili ambayo ni kesho ni Simba dhidi ya Petro Atletico ama Petro de Luanda, wenyewe ni saa 10 kamili jioni Azam Sports 2.
Petro. Saa 10 kamili. Sawa, sisi tunasema Shabiki Social, baki na sisi, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi bado burudani kama kawaida yetu.
Burudani hiyo utaishuhudia na sisi tutakuwepo hapa pia kesho.
Yes, kama ndo kwanza umeungana nasi, karibu sana. Hii ni Shabiki Social, kipindi pekee kinachokupa ama fursa kwako wewe shabiki kutoa maoni yako na kutamka ama kutoa tathmini ya mchezo ambao unahusika kwa muda huo, kutaja kikosi chako. Bwana, mimi nataka fulani aanze, fulani aanzie benchi, fulani asicheze kabisa. Yaani ni maoni yako tunayasoma, ila kama yatafuatwa na kocha mabenchi la ufundi, sasa hapo iko ni kipengele kingine. Kwa karibu sana, uko nami IK the Host pamoja na Abu Yusuf, na leo story kubwa ni CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa sasa kidogo tunahama kwenye CAF Champions League, tuje sasa huku kwenye CAF Confederation Cup, na hapa tukaangazie moja kwa moja kwenye wale ndugu zetu Singida Black Stars
Yes, tuna timu 4 ambazo zinashiriki mashindano haya, na kwa leo kwa upekee kabisa ni siku ya Young Africans pamoja na Singida kujidai.
pamoja na Singida leo
Kwa kesho tutakuwa na wengine pia kuhakikisha kwamba nao wanajidai. John Emma anasema kwamba ningeingia kwa kumheshimu mpinzani wangu kwa sababu yeye tayari ni mzoefu kwenye mashindano ya CAF, halafu tayari ni mkubwa kwangu.
Tayari ni mkubwa kwangu,
Yeye ni maoni yake kuhusiana na kile ambacho tuliuliza kwamba je, ungekuwa kwenye nafasi ya Miguel Gamondi ambaye ni kocha wa Singida ungefanya nini?
sawa. Ungefanya nini?
Sasa wewe kama ni Miguel Gamondi, John Emma amesema kwamba yeye angewaheshimu wapinzani wake. Charles Mondi Mohamed anasema kwamba cha kwanza ningewaheshimu wapinzani, naye amerudi pale pale. Good Luck Sanga anasema kwamba ningeweka mabeki na viungo wengi wa ukabaji. Bila shaka naye anamaanisha hicho cho kumheshimu mpinzani.
Waheshimu.
Sawa. Rashimo anasema kwamba kwa maoni yangu ama kwa maoni yake angependa kukaba kupunguza idadi ya magoli, angeenda kukaba kupunguza idadi ya magoli kwa maana Belouizdad ni wabadi kweli kweli, akimaanisha kwamba Belouizdad ni watu hatari wakiwa kwao.
Angeenda kukaba. Watu hatari.
Shebi Mwindi anasema kwamba ningekuwa Gamondi leo ningezuia dakika 45 zote za mwanzo, nitacheza dakika 30 za kipindi cha pili na 15 za mwisho nitatafuta goli ikiwezekana.
Nitafunga.
By Shabani songa mbele Manyara huko.
Sawa. Yaani za mwanzo wanacheza na kaba. Kipindi cha pili kwa 30 atacheza zaidi.
Sasa hii style umeona alizungumza.
15 za mwisho ndo afunge goli.
Hii style alizungumza hapa Shebi Mwendi, ndo anapenda kuitumia Al Ahly.
Kwa maana kusumbua mwanzo mwishoni kule.
Mwanzoni wanakuja kama unawamudu hivi. Umeona?
Ila hawakuruhusu ufunge.
Ila wakuruhusu ufunge. Kwa hiyo utacheza dakika 45 utasema wangu hawa.
Sawa. Hoi, na wamudu hawa hapa.
Wangu. Utarudi dakika 30 za kipindi cha pili utaona wamebadilika kidogo. Alafu dakika 30 15 za mwisho unaona wanafunguka wanakufuata.
Mwishoni wanamaliza. Sawa.
Sawa, Jason anasema kwamba yeye maoni yake ni kwamba watafute goli la mapema Singida, kisha watulie, wale jamaa watapanic ndo wajiamulie sasa kwamba wabonde wawapige wafanyeje.
Wajamulie sasa. Wamo wanaweza?
Ismaili Kilobila anasema kwamba yeye leo angeingia kwa kuwaheshimu wapinzani na kuwa nyuma kwa kushambulia kwa kushtukiza na kuanza na wachezaji wenye karibu ya kulinda tu, yani wakabaji kwenye eneo la katikati. Christopher Mwandoba anasema kwamba ningeingia kikosi B kwa sababu mechi ya leo najua naenda kupoteza, kwa hiyo ningehifadhi nguvu za wachezaji wangu kwa kikosi A kwa ajili ya mechi ya nyumbani.
Haya, mawazo yake, lakini mawazo ya mtu yaheshimiwe.
Ni mawazo yake. Mawazo yanaheshimiwa. Na kuna wengine wanafanya hivyo pengine.
Yeye amejikatia tamaa lakini.
Sawa, hayo ilikuwa ni maoni pia kuhusiana na nini kifanyike. Basi kama ungepewa nafasi ya kuwa Miguel Gamondi ungefanya nini leo?
Haya, kwa hiyo ungefanya nini? Haya, mimi nafikiri mawazo ya Mashabiki Social ni hayo na mawazo yaheshimike. Tuende sasa moja kwa moja kwa semaji kwa upande wa Singida Black Stars, Hussein Masanza, na yeye na kipi cha kutumia.
Black Stars. Tujue.
Ni kweli kwamba wamekwenda kupoteza ama wao wana kipi so far cha kutuambia Mashabiki Social?
Chakufai.
Ni siku ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, ukiwa ni mchezo wa kwanza ambao tunacheza hapa ugenini nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad. Kikosi kinafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi, uwanja wa Nelson Mandela wa hapa mjini Algiers, ambapo ndipo tutakapocheza mechi yetu kesho. Kumbuka mechi ni saa 2 za usiku kwa hapa Algeria, lakini kwa saa za nyumbani itakuwa ni saa 4 kamili kule nchini Tanzania. Hali ya kikosi kama inavyoonekana, morali ya wachezaji iko juu sana, utayari wa wachezaji uko juu sana, na leo kocha ameshazungumza kwa niaba ya benchi zima la ufundi na alitumia msemo wa kwamba mapambano atakayoonyesha uwanjani kesho yatakuwa ni kama mapambano ya wanajeshi wanavyoenda kupambana wakiwa vitani. Watanzania uwakilishi wao uko salama, vijana wako tayari kwenda kuipambania bendera ya nchi yetu ya Tanzania kwenye mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad. Mimi ni Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, na hapa ni Nelson Mandela ambapo tutacheza mchezo huo.
Yes, na huyo ni Hussein Masanza anakuambia yuko Nelson Mandela. Unajua mtu akisikia anasema kama Afrika Kusini hii.
Kama ni Algeria, Nelson Mandela.
Jamani, huko ni Algeria. Kwa hiyo yuko nje ya Afrika ama mcheza nje?
Kule.
Panaitwaje?
Kule ni nchi nje ya nchi kwa sababu wako karibu na Ulaya, la si unajua tena.
Nje ya nchi.
Kule ni nje ya nchi.
Sawa. Anyway, hiyo ndo mambo nasema kwamba burudani za Shabiki Social na kubwa kuliko michuano tunayo kwamba ni miwili na timu zetu 4.
Yes.
Kwa hiyo pongezi sana kwa timu zote na Mashabiki Social, tusiache kuomba dua. Omba dua uwezavyo ili mwisho wa siku kwenye michuano yote miwili timu zetu zote 4 ziweze kufika kileleni. Ama una cha kuongeza hapo ndugu yangu?
Hapana, hapo umemaliza kila kitu. Mimi sina cha kuongeza, nitaharibu.
Umeona Sababu muhimu dua. Basi huo ndio ujanja.
Muhimu dua. Ndio kikubwa.
Tumalizie kidogo kwa CAF Champions League.
Sawa. Baraka kutoka Tan Football ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, walezi wa mpira, wenye mpira wao unaweza ukasema hivyo.
Walezi.
Wanasema kwamba kila laheri Young Africans ama Yanga Sports Club kama wanavyofahamika hivyo kupitia Instagram kwenye mchezo wao wa leo wa ligi ya mabingwa Afrika CAF CL ama CAF Champions League kwa msimu huu wa 25-26, na ndicho ambacho wamekiandika hapo wakiwapa kila laheri Young Africans.
Haya.
Na dimba ni New Amaan, kumbuke hivyo. Kama dimba limejaa uko mbali na Zanzibar, huwezi kufika Zanzibar, Azam TV tupo tayari kukupeleka Zanzibar kupitia macho yako tu. Baadaye kupitia Azam Sports 4 usikose, si ndio?
Kwa hiyo tuko tayari kukupeleka Zanzibar.
Anawezaje kukosa? Tunakupeleka Zanzibar kwa macho yako tu, unaanza kuitazama kwamba kumbe New Amani.
Haya ndugu yangu, kama unataka kumalizia nakupa tena ruhusa kwa mara ya pili, chance, second chance, golden chance.
Ndio la kumaliza. Yes, kama kawaida kesho tuambie tu kwamba tutakuwepo hapa kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili za mchana kwa ajili ya kukuletea sasa yale yote ambayo wengine ama wenzao kwa maana ya Young Africans pamoja na Singida wanaenda kufanya nini. Kwa hiyo wasikose hiyo kesho, waungane na sisi kupitia Azam Sports 1 HD. Bila shaka wataenda kushuhudia mambo mazuri ya Shabiki Social.
Sawa, nilitaka uage kabisa ili baadaye nikija kuaga mimi niwe nimefunga kila kitu.
Waje tu, haina shida.
Tuendelee mtandaoni, yani kumalizia kiuchache kidogo, tuone.
Unataka kutuletea kitu? Unataka kutuletea kitu cha mtandaoni? Haina shida. Hiki hapa. Basi ndio zawadi ambayo tunawapa hiyo pia. Mapema kabisa wakati tunaingia kwenye kipindi ndicho ambacho kimeenda kufanyika hapo. Clement Mzize amesema kwamba hawezi kwa kweli kuwa Dar es Salaam alafu anashuhudia wenzao wanapambana huko Zanzibar. Akasema hapana, nitajikokota nitaenda Zanzibar kwenda kuangalia mchezo wenyewe huo.
Hivyo hivyo.
Na hapa amekutana na rais wa club ya Young Africans ambaye unamuona hapo Hersi Said, akikutana na Clement Mzize ambaye tayari yuko Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo wao baadaye saa 10 dhidi ya ASFAR ama AS FAR Rabat kutoka huko Morocco.
Robert, yes.
Tuangalie hapo kifupi tu kile ambacho kinaendelea. Ndio hayo mambo unavyoyaona hapo.
Kwa hiyo huo ndo uzalendo kwamba teamwork. Zanzibar sio mbali, why usiende?
Bana, mimi sitokuwepo lakini nawapa nguvu tu kukaa hapo nyuma yenu eneo husika.
Kwamba kuja kuwepo kwenye eneo husika pia ni moja ya support kubwa sana.
Yes, Singida Black Stars kupitia Instagram ukurasa wao wanasema kwamba tupo tayari kwa mchezo wa kesho ama kwa maana ya leo dhidi ya CR Belouizdad.
Haya.
Ulikuwa ni post yao ya usiku kabisa wakiwa wanaonyesha mazoezi yao ya mwisho kabisa, na unayemuona hapo ni bila shaka si mgeni katika macho ya Watanzania wengi ama Wanaafrika Mashariki wengi ambao wanafuatilia soka la Afrika Mashariki la Tanzania kwa upekee.
Kabisa.
Na bila shaka hii picha sina haja hata kuzungumza huyu ni nani ambaye wanamuona hapo, bila shaka wanamfahamu yeye, pia atakuwepo na bila shaka yuko tayari kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad. Kwa Singida ni wageni katika michuano hii, kwa maana michuano mikubwa ya kimataifa ya Afrika, na hasa ugeni wao umekuja na baraka, ni mguu wao ni mzuri kuingia moja kwa moja mpaka hatua ya makundi, kitu ambacho watu wengine huwa wanakitafuta kwa muda mrefu, kwa maana ya miaka mingi wakiwa wanajaribu unashindwa, lakini kwa Singida imekuwa hivyo, kama ilivyokuwa pia bila shaka kwa Namungo misimu kadhaa iliyopita, na walikuwa na mguu mzuri wa kuingia moja kwa moja mpaka makundi.
Sana. Wameanza mpaka hatua ya makundi. Kabisa. Kwamba bahati pia kwao. Kwa hiyo unasema huu mguu mzuri uendelee wa heri uwe mpaka wapitilize kabisa.
Bila shaka uendelee, tuwe na consistency ama tuwe tuna mwendelezo huu huu wa kila siku kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri huko. Na maoni pia mashabiki nao si mabaya, yanaungana kabisa na kile ambacho wanakiona hapo kwamba tuendelee, twende jamani.
Chora moto.
Mwingine amuuliza Aucho yuko wapi, amuone kwenye picha hapo. Haya ya watu wote bila shaka utamuona uwanjani.
Kwa nataka picha ya watoto, sio picha moja. Kwamba akae saa 4 kamili usiku ataona.
Yes, Young Africans mapema asubuhi kabisa wakati wameamka wakatukumbusha kwamba leo ni siku gani?
Haya.
Leo ni siku ya mechi, match day, na wanayemuona hapo ni Pacome Zouzoua akiwa na jazz rasmi kabisa ya Young Africans ambayo itatumika katika michuano ya michuano mikubwa hii ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Poa kwenye kiti.
Watatumia jazz hiyo ambayo unaiona hapo kama ya nyumbani, lakini jazz nyingine ya njano ndio itakuwa ya ugenini. Na maoni pia Yako tofauti tofauti hapo.
Kama kawaida mashabiki social.
Nazareth Upete, mmoja kati ya watangazaji maarufu kabisa Tanzania, naye anasema kwamba wananchi, akaweka moto, all the best. Huyu ni official Memorasia akiandika hivyo.
Mwananchi.
Official Tina anasema kwamba inshallah ikawa heri.
Kwetu.
Mil by Mama anasema kwamba ninaombea wachezaji wetu wawe na mchezo mzuri, lakini pia wale majeraha nao waendelee kupona ama waweze kurejea vizuri, tupate ushindi panapo majaliwa, daima mbele nyuma mwiko, akiandika hivyo Mil by Mana.
Sawa. Nyuma mwiko. Sawa.
Lakini Malichuya anasema kwamba kila laheri nyingi timu yake kapata ushindi mnono wa pointi 3 ama alama 3 muhimu.
Pate.
Anasema kwamba tuseme amin wananchi wenzangu.
Seme. Haya.
Sisi mashabiki social tunasema amin.
Tunasema pia amin.
Sio wananchi peke yao tu. Hans Raphael, mmoja kati ya watangazaji pia maarufu, anasema kwamba akili yake inamwambia kwamba Yanga inashinda mabao 2-0.
Mbili. Mpaka sasa hivi tuna utabiri wa mabao kwa aina mbili. Moja alisema 3, sasa hivi tunaye 2-0.
Mmoja anasema 3-0.
Kwa hiyo sio mbaya kama tucheza humo.
Hans Raphael anasema kwamba mabao 2-0 ni kitu ambacho pia tutakisubiri tuone kinatokea kwa mtindo gani. Balaa jipya la Yanga limeanza. Huyo ni Alawi akiandika hivyo akimjibu Hans Raphael katika post yake ama kwenye comment yake.
Yes. Kwa utabiri unaambiwa ukijinenea mema mdomo unaumba. Kwa 3 au 2 leo.
Mdomo unaumba siku zote. Mdomo unaumba. Na mimi kama mdomo unaumba, na mimi mwenyewe nataka mdomo uumbe niwe na hela nyingi sana.
Haya.
Mdomo uumba.
Tuko kwenye mpira sasa, hatuko masuala ya pesa hapa.
Okay, samahani.
Kama ni pesa kama
Haya bwana, John Ema.
tuendelee.
John Ema anasema kwamba yeye ni yale ambayo tuliuliza pia kuhusiana na wangependa iweje. Nafikiri ni maoni ambayo pia tayari tumeshasoma ya John Ema kwamba yeye angependa kuingia kwa heshima wapinzani.
Umeshimu mpinzani.
Bila shaka ni kile ambacho alikuwa anakizungumzia katika mchezo wa leo wa Singida ambao wanaenda kukutana na CR Belouizdad ugenini kule Algeria katika dimba la Nelson Mandela. Mchezo ni saa 4 kamili usiku.
Yes.
Kwa hiyo watu wasisahau saa 4 kamili usiku tuungane nao hapo Singida, tuwape nguvu pia hata kama tuko mbali.
Kwa tunaanza sasa hivi kwa upande wa Yanga, baadaye saa 4 tunahamia Singida.
Tunahamia upande mwingine.
Na sasa nafikiri sasa kwenye swala hizo timu mbili na ama timu zetu nne, tuwakumbushe mashabiki sosho wote kindakindaki zile sifa za kuwa shabiki sosho.
Yes.
Mimi ningependa nianze na sifa moja tu ya kwanza.
Ndio.
Ni ukiwa shabiki sosho popote pale ulipo, lazima uwe neutral. Kwamba kwa lugha nyepesi uwe mzalendo pia, si ndio? Kwamba leo Tanzania nzima tunaiombea Yanga ishinde, Singida Black Stars nao washinde.
Hasa katika michuano kama hii ya kimataifa. Washinda na wengine kesho pia nao washinde.
Washinde. Ili mwisho wa siku Tanzania tuwe kwenye ramani ile moja kwamba
Tuwe kwenye eneo moja. Na tuwakumbushe pia ni michezo ya leo hii ya upande wa ligi ya mabingwa ambayo pia wasikose kuitazama. Lakini pia ulikuwa unazungumza kuhusiana na sifa ya kwanza. Kuna sifa nyingine ni kuhakikisha shabiki sosho kwamba wewe ni mhamasishaji wa umoja, kwa maana kwamba bwana, tunapokuwa katika majambo kama haya ya kimataifa basi tunakuwa pamoja wote.
kwanza ya kumalizia sifa nyingine. Unamcheka mwenzako, unamtumia message bana, imeanza kule.
Lakini kubwa zaidi ni ule ushabiki wenye tija ambao ndio huwa tunaupigia kelele siku zote kwamba bana, unajua ushabiki sio uadui. Ushabiki bwana, wewe unaweza kuwa shabiki tu afu na mimi nikawa shabiki afu hatukutani sehemu moja ndio, lakini kila mmoja anaheshimu
Ikawa fresh tu mwenzake. Lakini kila mmoja aweze kumwombea pia mwenzake.
basi mwenzie. Yes, ndio kitu ambacho tunakizungumza hapa. Lakini kuna maoni pia ambayo tuliyachukua, ni maoni ya mashabiki kuhusiana na Young Africans. Katika mchezo huu ambao unaenda, maoni ya mashabiki kuhusiana na Young Africans ambapo wao walikuwa wanatoa maoni yao tofauti tofauti. Mwingine akasema kwamba mchezo huu utakuwa mgumu, mwingine akasema mchezo huu utakuwa vipi, mwingine, kila mmoja alikuwa na maoni yake tofauti. Ni maoni pia ambayo tulikuwa nayo, ambayo tulikuwa tumewaandalia hapa watazamaji wetu, bila shaka watakuja kuiangalia hapo ambao tuliwakusanyia maoni hayo.
Lakini pia kikubwa kwa maoni haya yote ambayo yamesemwa na mashabiki ni kwamba yote yanasema kwamba kuiombea heri timu yao husika.
Young Africans. Ndio maana nikasema kuna mmoja anamtafuta kwa sababu yeye kwanza alitoa kikosi akasema hiki kisipotoka admin nitafute.
Alisemaje?
Akasema sasa admin hapa tumtafute admin.
Tumtafuta kwamba kisipotoka kikosi.
Admin huyu mtu muangalie kwamba amesema hiki kikosi kisipokuwepo, kwa tutasubiri alafu tutapima kikosi chake alafu tutaangalia na kilichotolewa na mwalimu wa Yanga Ndio chenyewe.
Sio mbaya. Baadaye tutakia kikosi chake alichokiandika.
Maana usikute kashapenyezewa kwamba hawa ndio watacheza.
Sawa. Kwamba kidogo amechill. Shukrani sana Abu. Anyway, pia shukrani sana kwako Shabiki Social ambaye ameweza kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu. Nikushukuru sana, lakini pia nikumbushe kesho pia nao ni siku usikose. Mida kama ambayo tumeanza leo, tutakuwa tuko hapa kwenye jambo letu kubwa, jambo kuu. Timu 4 kutokea Tanzania zipo kwenye CAF Confederation Cup, lakini pia na CAF Champions League. Kulikuwa nami IK the Host, Shabiki Social namba 1 kindakindaki, pamoja na Abu Yusuf Shabiki Social namba 2 kindakindaki. Tukanunue tiketi kwa wale wa Dar, I mean kwa wale wa Zanzibar, tukanunue tiketi kwa wale ambao wako nje. Azam TV Max ipo kwa ajili yako, Azam TV Sports tupo kwa ajili yako. Shukrani sana, tukutane wakati mwingine.